Ni bonanza lililopewa jina la Diwani Cup kwa heshima ya diwani wa kata ya Msimbati Mheshimiwa Lincoln, chini ya udhamini wa kampuni ya utafiti wa gesi na mafuta yani Morel and Promo. Jumla ya timu 16 zikijumuisha timu za taasisi zinazozunguka Msimbati pamoja na timu za wananchi zilishiriki kumtafuta mshindi mmoja atakayeondoka na kombe pamoja na kondoo na mbuzi. Sehemu ya michezo iliyovutia ni pamoja na mchezo wa Mbet na watumishi, ambapo pande zote zilipata nafasi ya kuzungumza baada ya mchezo huo.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Mariam Suleiman Mohamed, ni kocha wa timu ya watumishi ambayo ilikuwa anacheza na Mbeti leo.
Mmefungwa goli 1-0 na mnaondoshwa kwenye mashindano. Kwanza tuzungumze nini ambacho kimewasibu?
Kilichotusibu watumishi, kama tunavyojua timu yetu tulikuwa mazoezini, lakini tulikuwa na injury nyingi ndio ambazo zimesababisha hili, lakini yote ni yetu. Mchezo umechezwa vizuri, nampongeza refari, amechezesha vizuri, madogo tumeacha wapite kwa sababu si ni watu wazima, acha wakayaone ya dunia. Dhamira yetu twende tuchukue kombe tufike fainali, lakini kwa kuwa imetokea hivi tunawaomba radhi, tutajipanga kwa mashindano mengine.
Naitwa Mwalimu Razaki Mchoma, ni golikipa na ni captain wa timu ya watumishi. Shida kwanza ni watumishi, timu yetu ni changa, bado tunajitafuta, tuko kwenye mazoezi, lakini tunaamini makosa tuliyofanya tutafanyia kazi katika viwanja vya mazoezi.
Wanafunzi wao walikuwepo na mchezo dhidi ya Blackburn Rovers ulikuwa ni moja kati ya vituo vikubwa ambao ulipambwa pia na shule ya sekondari Msimbati. Timu kama Wakunja Nondo, Super Boys, MP Wadhamini, Mnazi Bay, Umoja, Blackburn na Wigan wana fainali ni sehemu ya timu zilizoshiriki kwenye bonanza hilo. Mwisho wa siku ya tatu, mchezo wa fainali ukahitimishwa kwa Wakunja Nondo kuwafumua Wigan goli 1-0 na kuondoka na kombe. Kwenye sherehe za kukabidhi zawadi kwa bingwa, mwakilishi wa kampuni ya Morel and Promo Madam Joan akasema ni mashindano mahususi kwa ajili ya kuimarisha mahusiano baina ya taasisi zinazozunguka Msimbati pamoja na raia wake.
Kwa majina naitwa Joan Ngwale, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Morel and Prom Mnazi Bay. Dhima ya mashindano haya ilikuwa kuboresha afya pia za afya ya wachezaji au ya wananchi ambao watashiriki katika bonanza, na pia katika kujenga uhusiano kati ya kampuni na wananchi kiujumla. Bonanza hii ni ya kwanza kabisa na mafanikio yamekuwa ni makubwa kwa kiasi fulani, na kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba timu zote wanapata vifaa vyote vya michezo, na pia pili kuhakikisha kwamba hapa katika michezo kuna usalama na pia watu wanapata burudani. Tutaboresha zaidi bonanza mwakani, na tumeshakaa tayari kuongea na viongozi wa kata ya Msimbati kuangalia nini ambacho kilipungua na nini cha kuboresha zaidi mwakani, mwaka 2024. Kupitia michezo hii tumegundua talent tofauti tofauti na waliocheza wameonekana. Kwa hiyo tutakaa pamoja na viongozi, tutaangalia jinsi ya kuendelea mbele pamoja na wale ambao wamefanya vizuri katika hii bonanza na kuendelea, maana kuna mwakani, kuna wanawake pia. Kwa hiyo tutalipanga pia pamoja na viongozi wa kata ya Msimbati.
Msimbati imefunguka, Msimbati imechangamka. Hii ni sauti ya mwamba kabisa, Rajabu Mnakane wa HTV.